Kuchipuka kutokana na pendekezo la Rais Uhuru Kenyatta kwa bunge la kitaifa sawa na lile la seneti na mabunge mengine matano kufungwa. Sasa ripoti ya BBI huenda ikajipata katika njia panda kutokana na iwapo vikao vya bunge vitaahirishwa au mpangilio utakaowekwa kwa vikao vya bunge utazingatia ratiba iliyowekwa na kamati iliyokuwa ikishughulikia BBI. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Elizabeth Mutuku na kina cha taarifa hiyo.
Ratiba ya mchakato wa ripoti ya BBI huenda ikatatizika iwapo bunge la kitaifa litahairisha vikao vyake wiki ijayo kama ilivyopendekezwa na Rais Uhuru Kenyatta ili kuzuia msambao wa virusi vya korona.
But we have to adjust how quickly we want to deal with it. In the thinking of those in Parliament, there was the thought that it would have been processed within 21 days, maybe within a month latest. I still see that as a possible scenario because one, Parliament can adjust its sitting to be able to conform with the COVID protocols as advised by perhaps the Ministry of Health. In the alternative, Parliament can have fewer sittings and maybe special sittings to deal with the BBI, but also crucially to deal with the issues of budget.
Wanaopigia upato ripoti ya BBI wanasema huenda ripoti hiyo ikapitishwa kwa kipindi cha muda uliosalia ndani ya bunge, ikizingatiwa kuwa bunge haliwezi kubadili lolote katika mswada huo uliotoka kwa wananchi.
The very tricky time was before it was processed by the county assemblies. After the county assemblies, everything else is an issue of management. You manage the time. Once we process it in Parliament, it goes to the president and it can land on his desk in the morning and he signs it in the morning. In the afternoon, it will be the IEBC. So what I think IEBC should be doing and what I would expect them to be doing is to already be in motion. What do we need? Timelines. What kind of administrative actions do they need to take?
Kamati ya pamoja kuhusu sheria ya bunge la kitaifa na seneti inapania kuwasilisha ripoti yake ya zoezi la kusikiza maoni ya mwananchi bungeni, maswali bado yakisalia iwapo ripoti hiyo itafanyiwa mabadiliko yoyote.
So to the general public, we will try and burn the midnight oil to see if we can finalize the writing of the report, God willing, by latest Wednesday next week. That is the timelines we are working with as a committee so that we release this report to the next stage.
Hisia mbalimbali pia zikiendelea kutolewa kuhusiana na iwapo hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kufunga kaunti tano inachochea kupunguza kasi ya miungano ya kisiasa baina ya wanasiasa mbalimbali.
It is better to have the lockdown than to lose a life. If there is a life we can save by having the lockdown, it's worth the cost. So political alignments, political alliances, those ones can still happen behind closed doors. But public, trying to test them in the public, that will wait a little later.
Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.